Mada yangu leo nilikuwa nimeichagua ni mata yatawakafu alilaju lilahi, ni wakati gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa hawezi, hakupi tena wewe adhabu, hakuadhibu. Adhabu kwa maana kuelewa adhabu, yani wakati gani wewe Mungu hatokuadhibu. Pengine kabla sijaingia hapa tugusie kidogo adhabu ni kitu gani. Kuna mwanafunzi siku moja alimuuliza shekhe lake akamwambia, ustadhi, kwa nini naona katika aya ukisoma mwenye kufanya jambo fulani Mwenyezi Mungu atampa adhabu fulani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza kwenye hadithi tofauti tofauti, sema sijui mwenye kuzini azina yurithul faqra, anayezini Mungu atampa ufukara, sijui anayekula riba Mungu anampiga vita, sijui anayefanya nini Mungu anamfanya kitu fulani. Lakini naona watu wanakosea, wanafanya mabaya bila ya kujali, dhahir shahir, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Kwa nini sioni hizo adhabu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezitaja au Mtume kazielezea zawafikia hawa? Swala likawa zuri, lakini mtazamo wa mtoto mwanafunzi ilikuwa kwake adhabu ni kwamba wewe ukifanya jambo, yeye anaona adhabu ima uanguke uvunjike mkono, au uanguke uvunjike mguu, au gari lako lichomeke, au lipate ajali, au kitu chako chochote. Yani adhabu ambayo kwamba ni hisian, adhabu ambayo kwamba utaihisi hii hasa, hili ndiyo kichapo kapewa na Mungu kwa kuenda kinyume. Lakini mwalimu alitaka kumfundisha mtoto funzo ambalo kwamba ni muhimu sana. Akamwambia, mwanafunzi wangu, wewe unapokula chakula ukakikuta kile chakula namna unavyokila hakina ladha yoyote, na mtu akakwambia leo nimekupa chakula kizuri sana kitamu sana, wewe ukikila upande wa tamu hakina, upande wa ladha hakina, upande wa harufu hakina, kweli utahisi kwamba hichi chakula ni kizuri sana? Sema la. Asema, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna ibada ila kaitia ladha ndani yake, kaipa test. Hakuna ibada yoyote. Huku kuja kwetu msikitini, kule kuja kuna ladha kuwa mimi wajihisi leo nenda kwenye nyumba ya Allah. Allah ni mfano tu, haufanani. Hebu kuwa kweli, siku umealikwa na yule ambaye kwamba wewe katika akili yako waona huyo, mimi siku nikialikwa na yeye rais, waziri, chukua wewe vile vyeo vionavyo kwamba huyu ana cheo kwangu mimi. Siku hiyo utawatangazia watu wangapi? Utawaelezea watu wangapi? Utatoka na furaha aina gani? Utatoka na ladha aina gani? Hata ukiambiwa barabara zimefungika zina jamu, utasema wacha nitatembea, si hapo tu Ikulu. Kwa ile raha unayohisi kwamba wewe leo uenda kukutana na yule ambaye kwamba wewe wamuona katika fahamu yako, katika akili yako, huyu ni mtu muhimu sana. Au umeitwa sehemu ukaambiwa, bwana, kuna msaada tunataka kukupa, na wewe ulikuwa wahitajia ule msaada, tena unapewa min ghairi muqabil, hakuna haja ya sijui utajaza fomu, sijui utalipa kidogo kidogo. Chukua tu, tumekutunukia, kampuni fulani leo imependa ikuzawadie kitu fulani. Wewe umepigiwa simu, watoka sasa, wenda wajua wenda kupewa kitu ambacho kwamba wakihitajia katika maisha yako. Kweli utaenda kwa mwendo aina gani? Kwa test, kwa ladha aina gani? Kwa hisia aina gani? Je, tujiulize, Tunapokuja kwenye nyumba ya Allah, Allah, watoka nyumbani wewe vipi? Hisia yako aina gani? Ladha yako aina gani? Pengine mtu akikuuliza, bwana ngoja kidogo nenda hapo msikitini narudi mara moja. Si unajua tena kumeshaadhiniwa bwana, wacha nikaswali mara moja. Yani waaga kwa sikitiko. Kila mmoja, bali insanu ala nafsihi, kila mmoja, simzungumzii fulani, mimi najizungumzia mimi, na wewe jifikirie kama mimi ninavyojizungumzia mimi, uko kwenye hali gani? Wakati unapoaga kuwa wenda msikitini, si lazima uage, lakini wakati wewe sasa wenda msikitini, hisia yako aina gani? Ladha yako aina gani? Furaha yako aina gani? Wajua wenda sehemu gani? Unaposema msikitini, wajua umemaanisha nini? Wajua masala si jina, masala ni shuur, hisia. Kama jina hata nyumba yako waweza kuita Ikulu, lakini kweli unao hisia kwamba nyumba yako umeiandika Ikulu, ukasema una hisia kwamba mimi naingia kweli Ikulu? Lakini sasa ni msikiti, lakini msikiti ni nini kwako wewe? Nyumba ya nani? Hapa tuko msikitini, unaitwa Masjidi Mtambani. Waona umekwenda Masjidi Mtambani kama Mtambani au ni jina tu Masjidi Mtambani, lakini ni Baitullah. Nimeenda Masjidi Mtambani, nyumba ya Allah. Mimi na wewe ni nani mpaka turuhusiwe kuingia nyumba kama hii? Kwa nini haturuhusu? Tuna istihkaki gani? Tuna vitu gani ambavyo kwamba vimetufanya mpaka tuwe twastahili na twastahiki na tuna kibali cha kuweza kuingia nyumba kama hii? Lakini rehma yake yeye Allah jalla jalalu akatwambia, hata kama we hujui, huitambui, huithamini, njoo nakuruhusu ingia nyumbani kwangu. Sasa amwambia, e mwanafunzi wangu, e mtoto wangu, huoni hii kuwa ni adhabu Mungu akulete mpaka kwenye nyumba yake na wewe hata hujui kama umekwenda kwenye nyumba ya Mungu? Lakini watu hawajui hii ni kwamba ni adhabu. Mtu adhabu ni afiliwe na mpendaye, tena wafe wawili watatu kwa pamoja, sema sijui asadi gani imeniingia hii. Lakini kukosa ladha wakati anapokuwepo kwenye nyumba ya Mungu, kukosa ladha wakati unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twaswali siku zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea swala akasema, wajuilat qurratu aini fi sala, mimi yani jicho langu likiingia ndani ya swala khalas, linatulia, linapumbaa. Mimi na wewe tunaswali siku zote. Hali gani tunaokuwa wakati tunaanza swala na hali gani tunaokuwa wakati tunamaliza swala? Kila mmoja ana kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja ana akipendacho. Hebu kuwa mkweli, kuna wanaopenda dumna, kuna wapenda draft, kuna wapenda mipira. Pale siku wewe unakuwepo katika kile unacho kwamba wewe wakiona kwako kina thamani, wakati kikianza na kinamalizia unasema ndo imeisha bana, tena imeisha mahali pabaya. Au umeme ukatike, au ni sehemu umekaa haihitaji umeme, mvua iteremke, hamuna sehemu ya kujifinika. Mvua imetukatisha, lakini leo jamaa alikuwa nimepanga kumpiga mabao huyu. Unaona umekatishwa ladha kubwa sana. Lakini wewe unaposimama mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kuna angalau kajiladha fulani unakihisi. Kwa nini usihisi? Kweli swala haina ladha? Hivi ni vitu ambavyo kwamba watu hawavitafuti. Sengine utamkuta mtu anapigania, mimi nitaka haki yangu. We haki yako ni kumjua Mola wako, we humjui, hujahisi kuwa wewe una Allah, na hakuna apiganiao. Mbona mimi naswali sijahisi ladha ya swala yangu? Mbona mimi nasoma Qur'ani sijahisi ladha ya kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu? Unaweza shika message, wenyewe anasema hakuna message nzuri kama ya M-Pesa ukiwa umetumiwa. Hiyo ndo message ukiiona tu, fana alayki kufa, kuna break.
Unafurahia. Lakini unapotumiwa maneno ya Mwenyezi Mungu, mtu akakutumia tukiji short message, lakini ni aya ya Mwenyezi Mungu, huyu naye bana, saa zote kama tuko madrasa. Lakini ile message iliyosema qala Allahu Ta'ala na message iliyosema M-Pesa, ipi kwako ionea ni tamu? Ipi kwako ionea ladha? Unapomdhukuru Mola wako, unapomtaja Mola wako, kama ni wewe ni mtajaji Mola wako. Maana hili nalo ni tatizo la watu kutopenda kumtaja Mwenyezi Mungu, hawana wakati. Na kisingizio kwambia Mwenyezi Mungu amesema siku ya Ijumaa, fa idha qudhiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Lakini Mungu amesema hakuna jambo litasahilisha katika wabtaghu min fadlillah kama wadhkurullaha kathira. Sasa wewe ikiwa kweli humtaji Mungu nyumbani kwake, utakwenda kumtaja Mungu nyumbani kwako? Wewe huna nafasi ya kumtaja kwake, utamtaja kwako? Usione imecheleweshwa hili. Hii ndio imeonyeshwa, imewekwa hapa kusudi kuonesha kwamba ruhusa, fantashiru ni ruhusa, wabtaghu min fadlillah ruhusa, lakini malengo wadhkurullaha kathira. Ukienda kutafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu, ukitoka kwenda sehemu yoyote mtaje Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wewe huna makini ya kumtaja umekaa hapa msikitini, utakuwa na makini wakati ukiwa barabarani, utakuwa na makini ukiwa garini, utakuwa na makini ukiwa dukani. Kwa hiyo ladha, kutafuta test ya hizi taa, ya hizi ibada, wakati wewe unapotoa ukamsaidia maskini, lau ingekuwa kweli wewe ushahisi wahisi ladha ya taa, ungekuwa raha yako wewe ni kubwa zaidi kuliko raha ya mwenye kupewa. Wallahi, mwenye kutoa, anayetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yuwaona raha kushinda yule mwenye kupokea. Na ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu wardaha alipoulizwa siku moja, tofauti ya mtu wa dunia apendaye dunia na apenda akhira ni ipi? Tutakujua huyu apenda dunia au huyu apenda akhira, tofauti ni ipi? Akamwambia, akija mtu akakupa 100,000, kisha akaja mtu akakuomba 1,000, wewe utampenda upi? Sema hii bila shaka. Sema yule alionipa 100,000, huyu amenipunguzia kwenye ile 100,000, 1,000 tu basi kwenye 100,000, lakini nimekupunguzia. Sema mimi nitampenda yule alionipa 100,000. Kaambia hii ndio tofauti ya mwenye kupenda dunia na mwenye kupenda akhira. Yule alokupa 100,000 amekupa dunia, na yule alokuomba 1,000 ukampa, amekupa yeye, amekupa wewe akhira. Sababu wewe si umempa, ulipompa umepata nini? Thawabu. Lakini alokupa 100,000 wewe umepata nini? Wewe ukakupa dunia tu. Sema vile vile ulivyofurahia ndio umefurahia kile ulokipata. Kama wewe furaha yako ingekuwa zaidi kwa ule ulompa 1,000, yani kwa yule alokuomba wamfurahia zaidi kuliko yule alokupatia, basi wewe waifurahia akhira zaidi kuliko dunia. Lakini ukiwa utafurahia kwa huyu kanipa, furaha yako itakuwa zaidi, ni maana wewe wafurahia dunia zaidi kuliko yule wewe uliompa, kwa sababu ule uliompa wewe umempa dunia, yeye kakupa nini? Akhera, kakupa thawabu, na thawabu ndio akhera. Kwa hiyo ikiwa kutoa kwetu kuna ladha, ikiwa wahisi ladha, ikiwa kusoma kwetu Qur'ani kuna ladha, kumtaja kwetu Mwenyezi Mungu kuna ladha, kumtaja kwetu Mtume Muhammad SAW sallam kuna ladha, kuingia kwetu katika swala kuna ladha, hapo hakuna adhabu. Namwambia hapo hakuna adhabu. Lakini zikikosekana hizi, amwambia mtoto wangu, wataka adhabu gani zaidi ya adhabu hii ya Mwenyezi Mungu kuwakosesha ladha katika taa yake? Wewe wafanya mambo lakini hujaona ladha yake. Kama yule asema anainuka asubuhi akasema, ah, mbona kama sikulala jana.
Kwani ulikuwa macho? Sema sikuwa macho, lakini naona mwili nimezidi kuchoka. Yaani mimi nimelala nipumzike, naona nimelala nimezidi kuchoka. Yaani afadhali nilipokuwa macho. Afadhali ningekaa macho kuliko na hali hii ambayo kwamba mimi nilo nayo hivi sasa. Yaani hali yangu kabla ya kulala ilikuwa mzuri kuliko hali yangu baada ya kulala. Maana mtu hulala ainuke chembele cha wazungu awe ame refresh mwili wake, akiinuka hana machofu, lakini wewe ukiinuka wazidi wajiona umechoka zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba umefanya kitu ambacho kwamba hakina maana, hakina faida. Sema mtoto wangu, hii ni adhabu. Lau wangejua waja kwamba hii ni adhabu, angekhiari akose mali, angekhiari akose kazi, angekhiari akose utajiri, lakini Mwenyezi Mungu asimkoseshe dhauq katika taa. Kwa hiyo kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiyafanya hawezi kukuadhibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat An-Nisa aya 147 atuambia, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ma yaf'alu Allah, yani kwa maana hii ni istifham takriri, manake Mungu hatowaadhibu mkiwa na sifa hizi mbili. Mungu hatowaadhibu mkiwa na hizi sifa mbili, sifa ya iman na sifa ya kushukuru. Sifa ya iman na sifa ya kushukuru. Mwanadamu katika hunu ulimwengu amesakhirishiwa taskhir shay'ain au taskhir amrain. Kuna taskhir ta'rif na taskhir takrim. Nikupe mfano. Lau mtu amekupa zawadi, kwa sasa tuseme kama simu, mkutunuku kutoka kuletea simu, kisha akwambia simu kama hini, simu kama hini ina kadhaa, ina kadhaa, ina kadhaa, huna haja tena kwenda benki, hapa hapa ukipiga pesa zatoka hapa hapa ndani, huna haja tena vibanda vya M-Pesa, we hapa hapa yenyewe ina mpaka kutoa noti, yani pesa zinaweza, ina uwezo wa kukutolea zile pesa pale pale, ni ATM kabisa hiyo simu hiyo. Yani akakuelezea sifa nyingi za zile simu. Wewe ni mwendeshaji gari, akwambia simu hii ukifanya hivi tu itakwambia gari ina matatizo fulani, gari. Yani akakuelezea kile kitu alokutunuku, mwanzo kakutunuku kakupa bure. Pili, kakuelezea kile kitu ukakijua faida yake na ukajua umuhimu wake na ukakiona kumbe hichi kitu kina thamani kubwa sana. Wewe huna budi, huna budi. Maana huna budi nini? Yani lazima utakuwa na hali hii. Hali gani? Kuwa shuur imtinan. Kwanza liwa kanifadhili bwana, kanipa bure bwana, sikumuomba, kaniletea tu kama zawadi. Ya pili, hisia ya kuwa kwamba kile kitu umekijua thamani yake. Mwanzo umepewa bure. Pili, umejua thamani ya kile kitu uliopewa, kumbe hichi kitu kilikuwa na kina thamani, kina vitu, kina mambo chungu nzima. Kinyume mtu kachukua tu kitu kakupa nini, hata sijui, pengine itakufaa. Uweze hata kwanza kumshukuru, hujui pengine kile puzi. Ukikichukua ukifika nyumbani bwe, Umekwenda zako. Umejua ni kitu gani, umepewa bure, baadaye ukaelimishwa kile kitu umuhimu wake kina mambo gani. Sasa mimi na wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta hunu ulimwengu, akatuleta sisi ndani ya ulimwengu bure. Hakuna alopeleka application, hakuna alopeleka maombi. Ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia mimi nikazaliwa, wewe ukazaliwa, na akatupangia wenye kutuzaa wewe fulani na fulani. Lakini anachotaka kwetu sisi, kisha si tu akatupa zawadi ya imani, akatwambia hii imani kazi yake ni kadhaa, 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 kazi yake ni kadhaa. Ni wewe tu sasa kuamini hichi kitu uliopewa ni kweli au si kweli. Sisi tuko baina ya masala, ni kweli hii simu inaweza toa hela? Ni kweli hii simu inaweza kunambia gari tairi hivi sasa italepuka? Inaweza hii simu kunambia umeme utakatika wakati muda fulani bila mimi? Ikifikia tu yenyewe inakuelezea. Hii simu inaweza kukuelezea kadhaa na kadhaa na kadhaa, baina ya wewe kuamini au kutoamini. Lakini mwenye kukueleza amekueleza, yategemea na wewe sasa utazamaji wako kwa huyu mwelezaji. Lau akaja ni mkubwa wa shirika la kutengeza simu, simu ile ambayo kwamba wewe watumia, sije nikataja simu fulani nikaonekana mimi na support simu hizo. Simu ile ambayo kwamba wewe waipenda, na wewe ukawa wamjua mtengezaji ni fulani, akwambia bwana, hii simu tumetoa, nataka kukupa wewe ili uwaelezee watu hii simu sasa tumeongeza service mpya ndani yake, huduma mpya ndani yake, ina huduma kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wewe utalichukuliaje lile ambalo kwamba umeelezewa? Utakuta kanielezea mnahitaji mkurugenzi mwenyewe wa shirika la simu fulani. Imani yako inakuwa kubwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea hii imani. Imani kama hii katuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili kutuelezea imani. Ukiamini wewe waishi kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, huogopi kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sasa baina mimi na wewe, namna gani huyu aliotueleza tumeweza kumuamini? Wakati wewe mtu akikusimamisha njiani au watu wengi kama hapa, tukakwambia fulani panda hapa juu ya mimbar, wewe waitwaje? Usema mimi naitwa Izzuddin. Ah, wewe si Izzuddin. Ah, mimi ni Izzuddin. Watu sisi bwana wewe. Kweli wewe una hakika wewe jina lako ni fulani? Uwingi wa watu kukwambia kwamba wewe si fulani litakufanya ujitie shaka. Ah, ina maana babangu kanidanganya mimi siitwi fulani? Haiwezekani. Mimi siku zote naishi ni Izzuddin, leo watu tu waje hawasijua na mpangilio gani watakunidanganya mimi. Hii ndio maana imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, haiwezekani kuwa sivyo. Lakini sisi Waislamu kweli tujipime, hii imani hii ipo? Au wewe leo ni mtu wa mtaa huu uambiwe wewe huko msikiti wa huu msikiti jina lina nini? Mtambani. Wewe huko msikiti wa Mtambani, wewe bali huko msikiti mfano msikiti mwingine utajwe sehemu nyingine, wewe huko utakubali? Na wewe wajua kwamba huu ndio msikiti wa Mtambani? Haikupi imani yako kukubali lile. Hata watu wote wakasema bwana, leo ingawa tumeingia hapa msikiti wa Mtambani, lakini ingawa baadhi yetu wanajihisi wako msikiti wa Mtambani, lakini sisi leo hatuko msikiti wa Mtambani, leo tuko Masjidi Nabawi, tuko Madina hasa. Hutakubali kweli wewe? Haikukubaliki, kwa sababu una yakini kwamba hapa ni msikiti wa Mtambani. Hii ndiyo maana ya iman.
Wa ila ukiwa yawezekana, wajua kwa Mungu mambo si mengine. Ndio, kwa Mungu hatukatai, lakini mimi niko mtambani. Mimi niko mtambani. Na Mungu atakapokuwa, sikatai uwezo wa Mungu kunitoa mimi kunipeleka Madina, sikatai, lakini kuwa mimi niko mtambani niseme mimi niko Madina, haiwezekani. Hii ndio maana ya imani. Sasa wewe mwanzo mpaka uamini yale ulioelezewa, ndio itakufikia baada ya kuelewa na kujua umuhimu wa ile imani. Ile bidhaa uliopewa ni imani. Hii bidhaa ina faida gani kwako? Utakapokuelewa itakulazimu ushukuru. Pale ulipopewa simu ukajua na umuhimu wake, ukajua kwamba fulani kanifadhili, na maadamu kanifadhili kwa kitu muhimu, inanilazimu mimi kufanya nini? Kumshukuru. Sasa inapopatikana kukubali kwamba wewe umefadhiliwa na ukaamini kwamba wewe umefadhiliwa na ukashukuru kwa ile fadhila ambayo kwamba wewe umefadhiliwa, hapa tutakwambia umeamini na umeshukuru. Na Mwenyezi Mungu asema hatowaadhibu mukiamini na mnaposhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu wakati wowote atakapokuwa yeye amejua kwamba ametendwa wema, atakapokujua yeye kuwa amefanyiwa wema na yoyote ule alomfanyia wema, lazima kuna reaction ya kule kufanyiwa wema. Raddul fi'li wenyewe waita ni kushukuru. Sisi katika huu ulimwengu tumeletwa muhimu mkubwa tunufaike na ulimwengu, lakini umuhimu ambao kwamba ndio malengo, kila kitu katika ulimwengu kitujulishe Allah. Muislamu hunufaika na ulimwengu, asokuwa Muislamu hunufaika na ulimwengu, anayekubali Mola ananufaika na ulimwengu, asokubali Mola ananufaika na ulimwengu. Lakini tofauti iko mahala pamoja tu, kwa kuwa mu'min yeye humjua Mwenyezi Mungu kwa kupitia huu ulimwengu ambao kwamba umesakhirishwa yeye aweze kunufaika. Kawa kila kitu katika ulimwengu cha kujulisha kwamba ndani yake kuna utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mumin ni yule ambaye kwamba ana yakini matatizo, mitihani, balaa, dhiki, shida hazimkuti ila kwa malengo ya kumrakibisha. Nikupe mfano. Mimi hupenda kwenda sana na mifano kwa sababu hata Mungu alotuumba kutupigia sana mifano sisi. Una mtoto wako wewe yuwasoma, na wataka yule mtoto awe daktari au awe kwa vile vyeo ambavyo kwamba sisi tuvifikiria. Maana mtu akiwa na watoto kama watano, sita, saba, ukiuliza utasikia huyu wewe haswa malengo yako alikuwa watamani watoto wako mmoja awe pilot, mmoja awe dokta, mmoja awe wakili, mmoja awe sijui nani. Hakuna hata mmoja angalau awe ni mtumishi wa Allah. Na akiweko mwisho labda akifikiria kosa ana huyu angalau atumikie Mungu, au itakuwa ni second priority, ni mbinu mbadala. Ikiwa haikuwezekana atakwenda madrasa asome, anayefeli ndo apelekwa madrasa. Yani madrasa hutaka wale ambao kwamba hawana akili, yani akili sharp ndo apelekwe kuhifadhi Qur'ani. Yule ambaye anafaulu vizuri apelekwe upande mwingine. Subhanallah. Ala kulli hal, una mtoto wako umempangilia, wataka awe, nikupe mfano tu, awe tabibu, daktari.
Lazima utamwekea strategies, mikakati maalumu. Utambana yule mtoto, utamdhiki. Sikumbana kwa kumshika, au utamwekea hakuna mambo ya kutoka toka usiku, hakuna mambo ya marafiki sijui nini, hakuna kukaa mitaani, hakuna, yani utamwekea mikakati mikali. Je, ni maana wewe humpendi? La, ni maana kwamba wewe una malengo, wataka yule mtoto afanye nini? Ayafikie. Na lini utastop, utasimama, utaacha kumwekea vile vikwazo? Wakati sasa ukiona kashachukua shahada ya udaktari. Na sasa mtoto wangu, lengo langu mimi hapa nimeshafika, nimeshainua mikono, sasa alhamdulillah, endelea na maisha yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa yule mja anayempenda humwekea tight mambo fulani kwa sababu apate kuyafikia malengo. Malengo ni nini? Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ikiwa wewe hutopata nidaa kama hii, mimi na wewe hatutoitwa nidaa kama hii, wallahi hata kama duniani ulikiitwa nani, umefeli. Na yoyote yule ambaye kwamba wakati wa kufa atakuwa akiambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna, hata kama alikuwa hajulikani hata jina lake alikiitwa nani, wallahi huyu ndo alofaulu. Huyu ndiye alofaulu, ambaye kwamba wakati roho yake ikitoka aambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan, rudi kwa Mola wako radiyatan, hali kuwa wewe nafsi yako ilikuwa ni radhia mardhia, na wewe umeridhiwa, uliridhia mambo ya Mungu na Mungu akakuridhia. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu niliowachagua. Wadkhuli jannati, ingia peponi mwanzo, lakini ingia katika waja wangu niliowachagua. Wallahi huyo hata kama alikuwa jina hajulikani yupi yule yule yule, saa ingine wapita nguo zinkatika katika yule, hata simjui jina, umjui wewe? Mimi pia namuona muona. Huyu ndo alofaulu. Na yule majina lake liko kwenye kila aina ya nyumba, kila kwenye aina ya noti, hakuna pesa ila kuna jina lake. Lakini ikiwa hatoambiwa maneno haya siku ya Kiyama, wallahi huyu amefeli. Kwa hiyo wewe kuingia katika malengo, kufikia malengo yako ni haya. Sasa Mwenyezi Mungu ndio sisi Waislamu akatuwekea kuiba haramu, kunywa pombe haramu, kusengenya haramu, kula riba haramu. Si maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatupendi sisi waumini, lakini la, kuna malengo ametuwekea, kama wewe vile ulivyomwekea malengo mtoto wako, na saa ingine akakupa mitihani hini na hini. Hebu tusawirishe, nimalizie hapa, naona mmekula wakati wenu sana leo, mtanisamehe. Nimalizie hapa. Tujalie baba daktari. Baba, tunajua maana kilima cha baba, mzazi. Maana kusema baba ni kwa maana tunajua baba kwa mtoto anakuwa na mapenzi yasiyokuwa kawaida. Baba ni daktari kweli, inawezekana amchukue mtoto wake tu amweke juu ya ile meza ya operation, ampasue tumbo, aseme anataka kuangalia tu ndani kuna nini, kuna nini, kuna nini. Yawezekana? Haiwezekani. Lakini mpaka unapomuona amemchukua mtoto wake akamweka kwenye ile meza ya operation, sijui yaitwaje jina, muhimu tumefahamu, akampasua, jua huyu mtoto alikuwa ana nini tatizo. Haiwezekani baba mpenda mtoto wake achukue tu apasue, si samaki huyu baba. Kisha baba mwenyewe ni daktari tena wa upasuaji, hawezi kulifanya hili ila kufikia kwamba kuona suluhisho la kumuondoshea tatizo mtoto wangu ni hili la upasuaji. Na wewe mja ambaye kwamba una imani sana, maana wengine wakiwa wameshikamana na dini wakipata mitihani wana, mimi nilikuwa siswali vizuri, nilikuwa mzinzi, nilikuwa nanywa vijipombe kidogodogo, mambo yalikuwa sawa. Sasa hivi naona Vijitihani tihani kidogo vinanifuata vipi? Kule ndio kuzuri au huku? Jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwekei mitihani mitihani ila kwa malengo makubwa sana. Lakini kwanza twafahamu kwamba mitihani ni ukosefu wetu kumkosea Mola. Maana tatizo tulonalo jamii, mtu gari kigongana atasema hasad, nyumba ikivunjika hasad, mtoto amepata sijui maradhi gani hasad. Yaani yeye tuseme mtumi hana kosa, Mungu hana njia ya kuweza kumuonja ila kwa kumpa hasadi. Maana wewe hujamkosea Mungu, Mungu akupe kibati kidogo, ni hasadi tu. Mungu njia ya kukupa ni kwa njia ya hasadi, kwa sababu huna kosa lolote. Hawezi kukaa yeye akasema nimekosea wapi kwa Mola wangu ndo hili tatizo halingenikuta. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asemaje? Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu huwaonjesha baadhi ya yale walioyafanya, henda pengine akarudi nyuma, akasema mimi nimekosea, akajiuliza nimekosea wapi? Aina alkhalal, tatizo liko wapi? Usiende tu kama shekhe, mimi siku hizi bwana nina hasadi bwana, hasa kwanziaje yule jirani mpya. Wewe kwanza swala waziswali itakiwavyo, husengenyi wewe, huli riba wewe, huzini wewe. Sasa wewe ulikuwa unataka wewe ufanye yote hayo uyafanyayo, kisha Mungu asikupe mtihani? Yaani Mungu wewe akutese kwa hasadi tu peke yake? La. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa nyingine humpa mtihani mja wake, si maana kwamba yeye hapendwi, lakini ni maana kwamba Mungu atakaurudi kwako wewe, ataka kukutengezea lile kosa. Ukitulia kwenye ile operation, operation itafaulu, utaendelea vizuri. Ukibabaika, tabidi ndio katika vitu vingine, ndipo pale sasa uambiwe kafanywa operation lakini haikufaulu. Huu ni mfano tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi, mja atakapokumwamini kisawasawa na akamshukuru Mwenyezi Mungu kisawasawa, kwanza aamini kwa maana kuamini, kisha ashukuru kwa lolote lile analofanyiwa na Mwenyezi Mungu, ashukuru alhamdulillah, ni mipangilio yake yeye, yeye ametaka lazima liwe, mimi namshukuru yeye. Hakuna anayestahiki kushukuriwa kwa mazuri na kwa mabaya ila yeye Allah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Mwenyezi Mungu atupe ladha katika ibada zake. Mwenyezi Mungu atuepushie kila mabaya. Kila mwenye deni Mwenyezi Mungu amsahilishie kulipa deni lake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Waliokuwa mbali na dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu awape dini kama hini, na sisi tulioko kwenye dini kama hini Mwenyezi Mungu atupe thabati na atufishe katika dini kama hii na atufufue katika dini kama hini. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kumpenda yeye na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupenda kila mambo mazuri, kila amali njema ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali mbaya ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atujalie tufe hali ya kuwa na la ilaha illa Allah mutahaqiqina bihaqaiqiha sirran wa maana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallu wa sallimu ala sayyidina Muhammad. Faqala Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa kiram sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab sayyidina Uthman bin Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'i sahabati rasulillahi ajma'in wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'izz al-islam wa ansur al-muslimin. Allahumma 'izz al-islam wa ansur al-muslimin. Allahumma 'izz al-islam wa ansur al-muslimin. Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Awakumullah, nasarakumullah, ayyadakumullah, hafidhakumullah. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi thalathin wa nahakum an thalathin, faqumu lima amarakumullah bih wantahu amma nahakumullahu anhu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'la wa a'azzu wa atammu wa ashrafu wa akbar.